Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tuelekee huko Mashariki ya Kati. Naitwa Ramadhani Fupi. Serikali ya Iran imelaani matamshi yaliyotolewa na serikali ya Ujerumani na kusema kuwa hakuna cha msingi na cha maana kinachofanywa na serikali ya Ujerumani zaidi ya upumbavu. Hayo ni kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani wa Iran, Ismail Baghaei, ambaye ameandika katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akilaani kile kilichosemwa na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ambaye anaiunga mkono Israel katika hatua zake za kijeshi dhidi ya Iran. Na nukuu, Friedrich Merz anaendelea kuunga mkono uasi wa utawala wa Israel na jinai za ukatili kwa gharama za msingi za mkataba wa Umoja wa Mataifa, aliandika Ismail Baghaei. Itakumbukwa mataifa ya E3 ambayo ni Ujerumani, Ufaransa na Uingereza yalikuwa yakiunga mkono suala la kunyang'anywa kwa nyuklia kwa Iran, na hata baada ya Israel kwa kushirikiana na Marekani kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alisema wazi kuwa anaunga mkono kilichofanywa na Israel na Marekani dhidi ya Iran, wakati huo akiwa amesahau kwamba jambo hilo ni kinyume na sheria za kimataifa katika kifungu cha pili kifungu kidogo cha nne cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Kulingana na Iran, inaona kwamba matamshi yaliyotolewa na kansela wa Ujerumani Bwana Friedrich Merz ni sawa na kuunga mkono kwa kile Iran inachokiita kuwa ni uchokozi wa Israel dhidi ya Iran uliosababisha vifo vya baadhi ya watu wakiwemo makamanda wa kijeshi wa Iran, wanasayansi wa nyuklia pamoja na raia. Ismail Baghaei amesema kwamba kitendo cha kansela huyo wa Ujerumani Friedrich Merz kuunga mkono hatua za Israel ni sawa na uhalifu wa kivita. Na nukuu, kuendelea kuunga mkono kwa kansela wa Ujerumani Friedrich Merz katika vita vya uchokozi vya utawala wa Israel dhidi ya Iran ni uhalifu wa kivita, alisema Ismail Baghaei katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache tu yaliyojiri wakati huu. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment. Naitwa Ramadhani Fupi.